Mahakama Kuu imeidhinisha kuchaguliwa kwa Ahmed Abdulahi kama gavana wa kaunti ya Wajir.
Lakini kinara wa ODM Raila Odinga amepata pigo zaidi baada ya Mahakama Kuu kubatilisha ushindi wa bunge wa ODM maeneo ya Magarini, Kilifi na Lagdera, Garissa.
Wakazi wa maeneo hayo sasa watakaa bila mbunge kwa muda, kwani mchakato wa kuteuliwa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC ungali kuanza.
Hata hivyo, wabunge waliobanduliwa wameapa kukata rufaa.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi analikunjua jamvi letu la NTV Weekend leo.
Identification.
Katika uamuzi uliotolewa leo, Jaji George Dulu alisema kuwa gavana wa Wajir Ahmed Abdulahi alichaguliwa kihalali na kwamba uchaguzi ulifanyika kwa mujibu wa sheria. Ushindi wa Abdulahi ulipingwa mahakamani na Daktari Hassan Mohamed akidai mchakato huo uligubikwa na udanganyifu.
Having considered all the evidence on record, I do not find that the petitioner proved.
Lakini Jaji Dulu alisema uchaguzi ulifanyika kwa mujibu wa sheria. Aidha alisema kuwa hakuna ushahidi kwamba waliopiga kura walizidi idadi ya waliojiandikisha kupiga kura.
We want to thank the court. We want to thank our worthy competitors. They have now had their day in court. The court has reached a verdict. We want to now be given time to concentrate on what is key, which is saving the lives of our people and taking the county forward.
Tukisalia hapo hapo, kinara wa ODM Raila Odinga amepata pigo baada ya Mahakama Kuu kufutilia mbali ushindi wa bunge wa Lagdera ambaye alikuwa pekee wa ODM kaunti ya Garissa. Katika uamuzi huo, Mahakama Kuu imesema kwamba ushindi wa Abdikadir Hussein Mohamed haukuwa halali. Ombi hilo liliwasilishwa na mpinzani wake Abdigani Zeitun wa chama cha UDA. Mahakama iliamuru uchaguzi wa marudio ufanyike katika tarehe itakayoamuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hata hivyo, Abdikadir ambaye ameapa kukata rufaa ataendelea kuwa mbunge hadi taratibu za kuunda upya IEBC zikamilike.
I've already a stay order has been granted pending appeal. The most important thing is that I'm still the MP of Lagdera, and I will continue better the lives of people of Lagdera.
Chama cha ODM kilipata masaibu mengine mahakamani baada ya kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi wa ubunge wa Magarini. Harrison Kombe alichaguliwa kwa tiketi ya ODM katika uchaguzi wa mwaka uliopita. Stanley Kenga ndiye aliyewasilisha kesi kupinga uchaguzi wa Kombe. Jaji Alfred Mabea wa mahakama ya Malindi alitoa uamuzi huo Ijumaa hii asubuhi akisema kuwa kuna kura zilizojazwa kwenye masanduku ya kura na hivyo kuufanya uchaguzi kutokuwa wa huru na haki. Kombe alimshinda Kenga na kura 21 pekee baada ya kupata kura 11,946 huku Stanley Kenga akiwa na 11,925. Maamuzi hayo yanajiri wakati makamishna wanne wa tume ya uchaguzi ya IEBC wamejiuzulu huku aliyesalia akiondolewa kwa amri ya rais. Hii ina maana kuwa tume haina mamlaka ya kuandaa uchaguzi mdogo bila makamishna. Hata hivyo, wabunge hao wameapa kukata rufaa. Rose Wangoi, NTV.